Tayari?
Yeah, tayari.
Mara nyingi tunaiabudu sana hii nguo nyeusi.
Mhm.
Siwezi kufanya kitu au kuongea mpaka niwe na nguo yangu hii nyeusi.
Mhm. Mhm.
Mwanzo nilitoa stori fupi kwamba nimezaliwa tarehe 11 mwezi wa 3 1947
Mhm. Mhm.
nikiwa katika jamii ya watu wanaabudu sana mizimu.
Mhm.
Sasa leo nitaelezea mzimu ni nini.
Mhm.
Mzimu ni mtu aliyekufa na kubadilika kuwa mtu asionekana kwa mtu wa kawaida.
Mhm.
Ni mtu ambaye amekufa, akisha kufa haonekani na mtu mwingine yoyote wa kawaida,
Mhm.
lakini ni mtu ambaye anajiona kama ni mtu hivi hivi.
Mhm.
Maana yake kwamba ni sasa kama mtu aliyelala, lakini huyu anaitwa ni mzimu.
Mhm.
Na swali linakuja, je, mtu huyo anapokufa anajiona?
Mhm.
Jibu ni kwamba kwa kawaida kufa ni sawasawa na kama nilivyoongea, sawa na mtu ambaye aliyolala tu, haoni mabadiliko yoyote
Mhm.
katika ule mwili wake, anajiona sawasawa ni binadamu tu ameenea kama kawaida.
Mhm.
Na kasoro tu anakuwa na uwezo wa kuruka popote pale anapotaka kwa muda mchache tu, ni kufumba na kufumbua.
Mhm.
Anaweza kaamua labda niko hapa Afrika, sasa hivi nataka niwe Ulaya, ni kufumba na kufumbua, mzimu kishafika pale mahali anapotaka. Huu ndio uwezo wake mkubwa. Na mwili wake kama nilivyoongea kwamba yeye anajua ni mwili wa kawaida, lakini sasa kwa mtu wewe ambaye hujafa huwezi ukamuona mzimu kwa macho yako ya kawaida. Kuna mizimu aina mbili. Mzimu wa kwanza ni watu ambao wale watu wa asili walikuwa wanaabudu sana mambo ya mizimu ambao hawamtambui Mungu.
Mhm.
Kuna mzimu wa pili ambao wao ni watu wanapenda kumwabudu Mungu. Hao mara nyingi hawaitwi mizimu na wanaenda tofauti, ambayo huyo alikuwa mwabudu Mungu huwa anaingia chini maili 9.
Mhm.
Lakini yule alikuwa anamwabudu Mungu haendi chini, huwa anachukuliwa sehemu wanaitwa wanaenda ahera. Kwa hiyo ni tofauti hapo ya mizimu. Ni mzimu ambao hawamwabudu Mungu na wala wanamwabudu Mungu, ambao watu hao wa ahera wanamngojea mpaka siku ya Kiyama ambaye Mungu anafanya kwamba ni siku ya mwisho, na wote hao ndio siku wanakutanishwa. Je, kuna swali linakuja kwamba mtu hufikaje kule kuzimu? Mtu hufika kuzimu kwa kupitia njia ya kaburi. Ukitaka kufika kuzimu, ni mtu ambaye anaitwa mzimu, amepitia kwa njia ya kaburi. Anapozikwa, basi tunahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, mwanadamu yule huwa amefika kuzimu, ambapo ni maili 9 kutoka hapa. Na kama hakuzikwa, labda ametafunwa na simba au amekufa kwa njia ya maji, lakini hapo hapo ule utu wake wa kuzimu anafika kule baada ya siku 3, ndio anapokelewa kwamba umeliliwa, hutakiwi tena uonekane tena duniani. Kwa mtu ambaye wa kawaida hawezi kumuona tena. Linakuja swali tena, je, mtu akishafika kuzimu Ana uwezo wa kurudi tena huku duniani? Jibu ni ndio. Akishafika kuzimu siku ya tatu, basi mtu huyo mara nyingi huwatembelea sana ndugu zake hapa duniani kama kawaida. Pamoja ndugu zake hawamuona, lakini anawaona na anapenda sana kutembelea sehemu zile ambazo alikuwa anatembelea sana. Kwa mfano hapa Dar es Salaam, labda umekufia Dar es Salaam, wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam, umekufa hapa na umezikwa, hata popote unaweza ukatembea ukiwa ni mzimu, lakini mara nyingi si zaidi ya nchi nyingine, utapenda zaidi Dar es Salaam tu peke yake. Hiyo ndio mzimu anavyofanya. Linakuja swali tena kwamba kuzimu kuna maili ngapi? Nafikiri niliongea kwamba kutoka hapa duniani maili 9 tu ndipo mwisho wa ndio unakuta kitu kinaitwa kuzimu. Huko kuzimu kuna kiza sana, hakuna mwanga kama huu wa kawaida. Kwa mtu wa kawaida hutaona kitu, ambawe kama hujafa ukienda kule huwezi ukaona kitu bila kuwa na madawa ya mazingira, na pia hakuna hewa. Kwa mtu wa kawaida ukienda kama hujafa utabanwa sana pumzi, utapata tabu sana, kwa sababu hakuna hewa kama huko. Kwa ufupi, kuzimu sio kuzuri kabisa. Ndio maana mizimu hurudi duniani kwenye hewa. Wakishafika baada ya siku 3 basi wanarudi duniani, ndio utakuta wanatapakaa popote pale, kwa sababu kule hakuna hewa, sio kuzuri. Sasa ninarudi nyuma, kuna watu waganga kienyeji kama mimi wanafaidika vipi na mambo ya mizimu? Swali linakuja pale. Mganga kienyeji ana faida kubwa sana kupitia mizimu, kwani kwa msaada wa mizimu anaweza kudhibiti wachawi kwa urahisi tu, sababu kuna mganga kienyeji na kuna mchawi, ni tofauti. Mganga kienyeji anatibu, mchawi analoga. Kwa hiyo waganga wa kienyeji hawa wanaitibu, wanapata faida kwa mizimu kwa ajili ya kudhibiti wachawi. Kwa hiyo unatofautiana hapo. Je, mtu wa kawaida akitaka afike kule kuzimu atatumia njia gani? Swali linakuja pale. Wewe ambaye hujafa na unataka ufike kule kuzimu unatumia njia gani? Njia ya kufika kuzimu kuna njia nyingi tu, kama vile kutumia kaburi ambayo umekufa, unafika kaburi. Na kama wewe hujafa, ambaye ni mtu wa kawaida kama mimi sijafa, basi natumia kufika kule kuzimu kwa kupitia njia ile ya kaburi. Ninafika pale kaburini, ninabisha hodi, kaburi itakayeniitikia ndio hilo ninaliomba kwamba sikuja kwa nia mbaya sehemu hii, nimekuja kwa nia yangu ya kwenda kuzimu kwa kufuata dawa. Nina mgonjwa wangu, kwa hiyo ni mgonjwa sugu, haponi. Kwa hiyo nimeomba niende kuzimu nikapate dawa zake za kumsaidia wakati nikiwa ni mganga kienyeji. Lakini huko kuzimu mganga kienyeji anaenda na mchawi anaenda pia, anakubalika. Pamoja mganga kienyeji na mchawi wanatofautiana huko nje, lakini kuzimu anakubalika huko. Kwa hiyo kaburi lile linapomkaribisha, basi yeye anaingia anakwenda kuzimu, ambapo nimesema kwamba ni maili 9. Na huko ataenda kuelezea shida zake, ndio atarudi na shida zake alizozifuata. Sasa huu ni upande wa mizimu, na mganga kienyeji pia ana faida kubwa na kwa upande wa majini ambayo na vile vile hayaonekani. Majini ambayo yameumbwa na Mungu hayaonekani, lakini mganga kienyeji ana uwezo wa kuonana na wale majini. Kwa kawaida majini huwa wanaishi chini ya maji, kama ni bahari au maziwa au ndio majini, ni tofauti na ambayo mizimu. Unaona? Sasa swali linakuja kwanza, je, baharini au kwenye maziwa makubwa nako kuna mizimu?
Jibu linakuja la hasha. Mizimu huko chini ya bahari au maziwa hutembelea tu, lakini wanaishi huko ni majini peke yake na vibwengo, yaani viumbe vile havipatani na Mwenyezi Mungu. Majini na vibwengo huwa hawapatani na Mwenyezi Mungu, ni tofauti kabisa. Kama vile akina Luciferi ambaye ni malaika mkubwa, aliumbwa kwa njia ya moto na kujigamba yuko sawa na Mungu. Baadaye Mungu akamtupa hawa aongozani pamoja. Kwa hiyo kundi la majini ni makundi, tunasema kwamba ni makundi ambayo hayapatani na Mungu, makundi ya ujeuri, hayo ni majini. Anakuja, unawezaje kuingia huko chini kwenye majini? Yaani nikitaka kufika binadamu nitafikaje kule kwenye majini hayo ambayo hawapatani na Mungu? Jibu linakuja kwamba unatumia yai visa kwa sisi waganga. Unaenda na yai visa, unakwenda kati kati ya bahari au ziwa, unaliachilia lile yai, linaanza kuzama na wewe unazama mpaka chini. Ukishafika chini ya ardhi au lile ziwa, kwa utaalamu wako wewe mganga, unapiga ile ardhi chini ya maji hapo, ardhi ile inafunuka. Kisha funuka, unaingia chini, huko ndio unawakuta ambao majini wenyewe ndio walipo, na utakuta kuna mungu wao. Mungu wao kichwa chake kimefanana kama paka na masikio yake, lakini mwili wake ni wa binadamu. Huyo ndio mungu wa wachawi wote na mungu wa majini wote. Swali linakuja, wewe umefanikiwa tayari vitu vyako na umerudi, umeonana majini huko, labda na wewe uliomba dawa huko duniani. Je, unaweza kumuita jini na akajitokeza huku duniani kwa wewe mganga? Sasa jibu nasema ndio. Kuna maneno yanatamkwa mara 3000 ukitaka kumuita jini. Kuna maneno fulani unayatamka mara 3000. Hapo jini hujitokeza kwa njia ya moshi au nyoka. Hapo uko tayari kumtuma vile ulimuita, ulikuwa na shida gani, unataka kumtuma nini? Sasa haya majini watu wanayatumia kwa njia mbalimbali. Wengine wanayatumia kwenda kuchukua mali za watu, tunaita ni wizi, na wengine huwatumia labda kwenda hotelini atakakula, unaona, na akapewa kula pana wasimdai, hawajui kama kulikuwa na mtu humo. Kwa hiyo wana faida. Jini linatumwa kwa vitu mbalimbali, hawa wanamtuma tu kwenda kumuua binadamu mwenzake tu kwa kumdhulumu. Hiyo ndio faida ambayo sasa watu wanaitumia huyu jini. Kwa hiyo jini imesema kwamba ni wachawi ndio wanamtumia sana, na sisi waganga tunaenda kule kwa shida zetu nyingine ambayo tunataka tuwasaidie wateja wetu huko, lakini wachawi wanaenda kwa wanaoita majini kwa faida zao za kudhulumu zaidi. Yeah. Pengine swali inakuja, nasema labda majini yana faida gani? Faida ni nyingi sana, hasa kwa waganga pamoja na wachawi kama nilivyoelezea hapo nyuma. Kila mtu ana shughuli zake mbalimbali. Na je, majini wanafugika? Unaweza kumfuga kama kuku na kukaa naye kwenye mwili wako au kwenye nyumba yako. Jibu linakuja kwamba jini anafugika. Unaweza kumfuga jini kwa njia mbalimbali, na pia kumtumikisha unavyotaka, unamtumikisha kazi unavyotaka. Ila jini hakai kwenye mwili wa binadamu, wa mtu, bali kwenye miti, na hupenda kuishi kwenye chumba tu, sio kwenye mwili wa binadamu, chumba cha binadamu. Na hupenda kuishi kwenye nyumba magofu ambaye hawakai watu, na hupenda kuishi pia sokoni. Kwa hiyo sehemu yoyote kwenye soko kubwa hakosi jini. Ni sehemu ya hatari sana. Awamu bakia.
Sasa tuliongea kwamba jini huwa hakai kwenye mwili wa binadamu, ila mwanadamu huyo huyo, yaani mchawi au mganga, anamtumia jini huyo kwa kufanya shughuli yake tu anaitaka yeye, kwamba nipeleke mahali fulani, jini anampeleka, kamzuru yule anamzuru. Hiyo ndio kazi zaidi ya majini. Na majini huishi kama mwanadamu hajamchukua mfuge yeye mwenyewe jini kwa kujitawala yeye mwenyewe binafsi, basi huwa unapenda kuishi kwenye magofu kama nilivyoongea, na zaidi hasa kwenye masoko. Sehemu yote yenye soko jini anakuwepo. Unaona? Sasa nini ya faida ya kuwa na majini? Kama nilivyosema, faida kubwa zaidi ni kule kuona vitu vingi ambavyo ni vya hatari. Unapokuwa na jini, faida yako zaidi kuona kitu ambacho kisichoonekana kwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo inakusaidia uone vitendo vyovyote vibaya vibaya, na mara nyingi mganga kienyeji anapokuwa na ile jini anapomuita, basi ana uwezo wa kumuona mchawi, kwa sababu mchawi anajibadilisha wakati wote. Sasa na mara nyingi wachawi wengi wanatumia sana majini haya kwa kujibadilisha. Kwa mfano, unaweza kwenda mjini humu ukaona magari mengi sana yameongozana. Yameongozana, lakini kumbe kwa macho yako ya kawaida unaona ni magari, kumbe si magari. Watu wengi tu wamepanda kwenye wanyama kama vile swala, fisi, paka, wanasafiri tu, wanatembea barabarani. Huyu kwa macho ya kawaida ambayo wewe si mchawi au mganga, unaona magari tu au ukaona mabaskeli yanapita au pikipiki. Kumbe watu wengine wametengeneza tu miti tu hivi hivi, na ikawa baskeli au pikipiki, akasafiri. Na popote anapotaka anakwenda. Hiyo ndio faida yao kubwa zaidi, wanaitumikisha majini. Na wachawi wengi hapo hapo kwa chini wanatumia vitu kama hivyo, lakini wanaweza kutumia tena kutumia ungo, vikapu, matenga, wanaruka kama ndege. Wanaruka juu, wanaenda nchi yoyote. Lakini hiyo mpaka utaalamu huo wanakuwa nao, mpaka lazima anamtumikisha jini. Hiyo ndio faida za majini. Unaona? Ni lazima, ila majini sasa wanakuwa na masharti yao. Kama mkisikiliza masharti yao, basi naye atakutumikia kama vile unavyomtuma. Mpaka hapo ndio stori fupi za kule.
Asante sana.
Sasa tuliongea habari za stori zote za mizimu na historia za hawa majini. Lakini pia linakuja swali, je, mizimu wanakula au majini wanakula? Kule mizimuni hawali chakula. Ni sasa ni watu tu wa ajabu ajabu tu wanaishi hivyo hivyo, hakuna mambo ya vyakula kabisa kule kuzimu. Lakini kule kwenye majini kuna vyakula, na ukienda mgeni utaandaliwa vyakula. Sasa vyakula hivyo ndio kuna hatari, uangalie sana uvitumie au usivitumie. Mara nyingi wao wanakuwa na vyakula vya aina mbalimbali. Kuna wali, pilau, ugali, futari, wanakutegesha vitu vingi, vyakula vingi. Sasa katika vyakula hivyo wewe usile chochote, kula futari tu peke yake, futari ya viazi. Iwapo utakula wali wao, utakula au ugali wao, basi kurudi kwako huku itakuwa ngumu kidogo duniani, kwa sababu umekula vyakula vyao tayari. Hao, hiyo ndio tabia yao majini. Na jini hapo hapo ana tabia, unaweza kumuoa kama ni mwanaume, kama jike, au kama mwanamke, anaweza akaolewa na jini iwapo mtakubaliana masharti yao. Lakini masharti yao zaidi, kama utaoa jini au utaolewa na jini, basi usiwe na uhusiano na mwanamke yote hapa duniani. Hapo utakuwa ni marafiki na watakupa utajiri wowote ule unaotaka. Hiyo ndio tabia zao majini.
Sawa. Asante sana.
Asante.